Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Nikienda kwenye mada yangu kwa kupitia aya nambari 67 sura ya 9, Allah amesema walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake ni wenyewe kwa wenyewe, lao moja, wana ajenda moja. Nikisita hapo kwenye neno almunafiquna, wanafiki, istilahi hii hutumika katika dini ikawahusu watu wanaojinasibisha na Uislamu lakini wakawa hawaupendi Uislamu. Unafiki ni mtu kujionyesha nje yake kama mtu mwema, lakini ndani yake moyoni mwake akawa ni mtu mbaya. Anachokidhihirisha ni tofauti na alichoficha, ndo anakuwa mnafiki. Dhahiruhu maliha wa batinuhu kabiha. Kwa dhahiri muonekano wake wa nje huonekana mtu mwema, Muislamu, mu'min, lakini siri yake yeye na Uislamu ni maadui, haupendi wala hapendi maendeleo yake. Ana yake mwenyewe yenye maslahi yake ya dunia ndiyo aliyoyapa umuhimu kuliko thawabu za Allah na radhi zake. Kwa hiyo Allah ametufundisha katika jamii pana ya watu wanaoitwa Waislamu, wako wengine sio Waislamu wazuri, siri zao nyoyoni mwao ni mbaya, Uislamu hawaupendi, Uislamu wanaukandamiza, Uislamu wanaupiga vita kwa siri siri. Kwa hiyo si tabia nzuri mtu kusifiwa nayo kuwa na tabia ya unafiki, lakini Allah ametufunza wapo watu kama hawa, na akatutaka tuchukue tahadhari sana tukiishi nao, kama alivyoambiwa Mtume, humul aduu fahdharhum, hawa wanafiki ni maadui, japo wako chini yako, mnajumuika msikitini pamoja, mnaswali pamoja, lakini tahadhari nao sana, ni maadui kwamba wanaweza wakavuruga wakati wowote, na ndiyo nia yao kuu. Likiwepo jambo lenye maslahi yao ya dunia, halafu lipo jambo ambalo linalotakiwa kwenye dini, wanalipiga vita la dini ikiwa litakuwa ni kikwazo cha maslahi yao ya dunia. Sasa Mtume katumwa aje awafundishe watu dini na tabia njema. Hawa watakuwa wanampiga vita kwa sababu mafunzo anayoyafundisha Mtume kwa wao kwenye maslahi yao yanawaharibia. Ndio maana akaambiwa hawa ni maadui na utahadhari nao sana. Sasa wako wanaume na wanawake, watu wenye tabia kama hizo, walmunafiquna walmunafiqatu, na wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, ba'dhuhum min ba'dhin, hawa shauri lao moja, ni wenyewe kwa wenyewe, ni wamoja. Athari ya watu hawa kwenye jamii, ukitaka kujua kwamba wapo na wana nguvu, kipimo cha kupima kwamba jamii hii ina watu wanafiki wengi na wana nguvu, ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum. Kuna mambo makubwa matatu mabaya, haya ndo wanatenda ya kuyashughulikia, wanayafanyia kazi. Ya'muruna bilmunkari, kwenye jamii yenye wanafiki wengi huwa wanaimarisha maovu. Munkarati huwa ni mambo ambayo Allah kayakataza, sharia haiyapendi. Dhambi atakapoyafanya mtu anapata dhambi na atakwenda kuadhibiwa mbele ya Allah. Hasa wakiwepo watu kama hawa, yale ya dhambi wao ndo wanayastawisha, wanayaimarisha, yanaenea, yanakuwa mpaka yale mazuri yakawa yamezidiwa na hayo mabaya.
Ukiona kuna jamii ya watu Waislamu maovu yanakithiri, basi wanaoyakithirisha maovu ni watu wa aina hii. Ya'muruna, wanaamrishana au wanaamirisha, bil munkari, yale maovu, wayanhauna anil maarufi, na yale maarufu ambayo ni mambo mema aliyoyahimiza Allah, anapata thawabu mwenye kuyafanya na yatamuingiza peponi. Hawa wao yale maarufu wanayadhibiti, wanayazuia, wanayakataza. Kwa hiyo mtu atakayekuwa kakaa kwenye kheri, watu hawa wanamuona ni kikwazo, ni tatizo, lazima watamuandama kwa shari. Na watu watakaokuwa wanapendelea kheri hawatokuwa na amani, kwa sababu watakuwa wanaandamwa na watu hawa. Wanafiki kazi yao yale maovu ndo wanayapalilia yakuwe, ndani yake muna maslahi yao ya dunia, wapata pesa na mambo mengine, maisha mazuri, starehe, kujiridhisha. Lakini mema wao huwa faida yao hapa duniani hawaioni, wanayadhibiti, wanayazuia. Hawataki watu wema wawe na nguvu. Kwa hiyo ule wema kwa wao ni tatizo, wanaudhibiti. La tatu wanalolifanya wanafiki, wayakbidhuna aidiyahum, wamezuia mikono yao, chao hawatoi kwa maslahi ya jamii pana, kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Kwa hiyo dini yetu imewajibisha mambo kama zaka ambayo ndo sadaka ya faradhi na sadaka ya kawaida ya tatawu. Kwenye jamii ya wanafiki hivi vitu huwa wanavipiga vita sana, wanazuia mikono yao hawatoi, na watawadhibiti na watu wasitoe. Kwa hiyo tunayo nguzo katika nguzo za Uislamu ya zaka. Hii inakuwa inapigwa vita sana, kwa sababu watu wa dunia wataona tukiwaachia Waislamu wayatekeleze ya Uislamu wao, watatuvurugia malengo yetu tuliojipangia, dira yetu haitotekelezeka. Kwa hiyo wasifu wa watu kama hawa, athari yake kwenye jamii huwa ni kwenye haya mambo matatu: maovu yanakithiri, mema yanadhibitiwa, na halafu mzunguko wa maslahi ya ibada ya mali au pesa unakuwa ni mgumu. Watu wanaishi katika dhiki zinazoepukika kwa sababu hawataki watu wa aina hii, watu waishi maisha ya raha, wafanye mema. Hawa watu Allah amesema nasullaha, wamemsahau Allah. Kumsahau sio kwamba wameghafilika kuwa hayupo, wamemsahau Allah kwa kudharau maagizo yake, wameyatupilia mbali na wakayaweka nyuma ya migongo. Fanasiyahum, Allah naye akawaacha kama walivyo kwenye dharau yao. Wamedharau na yeye huwaacha kama hawaoni kwenye dharau yao. Kuna siku ya kukutana naye Allah ndo atakapokuja kutoa matokeo ya vitendo ambavyo tulifanya duniani. Aya imemalizia kwa kusema innal munafiqina humul fasiqun, tambueni wanafiki hawa ndio watu walioasi kwa Allah. Aya hii inatupa picha kwamba ukiona pahala kuna jamii ya watu Waislamu wengi kwa idadi, lakini maovu yamekithiri, mema yanazidi kudumaa, na halafu maisha yanakuwa magumu, ujue wengi au hata kama watakuwa wachache katika jamii hii watakuwa ni wanafiki, lakini wana nguvu yao. Wao wanayoyapanga ndo yanakuwa yako juu, aliyoyataka Allah yanakuwa chini. Kazi hii inafanywa na watu ambao imani yao kwenye dini sio nzuri, wanafiki, wanaume na wanawake wanashirikiana kufanya hivyo. Niruke kutoka hapo aya ya 67 mpaka aya ya 71. Aya ya 71 sura hiyo hiyo ya 9, Allah ametaja wasifu mwingine kinyume na huu, akasema walmu'minuna walmu'minatu, na waumini wanaume na waumini wanawake, Ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, baadhi yao wana walaa kwa wengine. Ba'dhuhum, baadhi yao, awliya'u ba'dhin, ni mawalaa kwa wengine. Hili neno auliya kwenye ile aya 67 halikuwekwa kwa sababu pale si mahala pake, halikai vizuri. Limekuja kuwekwa huku kwenye aya 71 walipozungumzwa waumini, ndipo linapofanana. Maana neno alwala maana yake ni mapenzi yanayoambatana na taa. Mtume kaambiwa atuambie Waislamu, qul, sema ewe Mtume, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, nifateni mimi hivi ninavyoelekeza. Nikiagiza jambo fanyeni, nikikataza acheni, nifuateni. Hakusema nisifuni, kama tunavyomsifu kila siku. In kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, Mola wenu aliyewaumba. Ukijiona umeumbwa vizuri, una akili timamu, Allah anakupa riziki na mambo mengine, farijika, furahi, umpende aliyekuumba. Kama mnampenda Allah, fattabiuni, nifuateni mimi mtume wenu ninavyokuelekezeni. Mkinifuata mimi, yuhibbukumullah, Allah na yeye atakupendeni. Atoka hapo Allah anawapenda viumbe wake. Wa huwa al-ghafurul wadud, Allah anasamehe na ni mwenye mapenzi na viumbe wake. Kwa hiyo mkitaka mpendwe na muumba wenu, mjipendekeze. Na kujipendekeza ni kufanya yale atakayo aliyewaumba, aliyokuleteeni hapa duniani. Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni makosa yenu. Maana hakuna mkamilifu anayeishi bila ya kufanya makosa. Kama tabia yako kwa kiwango kikubwa unakwenda kwenye taa, unafanya ya kumridhisha Allah, siku yakikutokezea makosa ukateleza kidogo kidogo, Allah anakuwa ni mwepesi kukusamehe kwa sababu jitihada yako kwa kiasi kikubwa inaridhisha. Lakini kama kwenye uovu ndo ulikomili, ndo unakopenda, basi itakuwa ni kujumuisha tu maovu yako na haya unayoteleza, inaonekana ni tabia yako, ndicho unachopenda. Wallahu ghafuru rahim, Allah ni mwenye kusamehe kwa wale wanaotaka kusamehewa, na Allah ni mwenye rehema kwa sababu hataki viumbe wake wapate matokeo mabaya. Anawarehemu kuwatoa kwenye shari akawapeleka kwenye kheri. Kwa hiyo wala ni mapenzi ya kiumbe kumpenda muumba wake yakaambatana na taa, anakuwa mtiifu. Pia kuna maneno mengine Mtume amesema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, enyi waumini, chochote ambacho mimi nakukatazeni jiepusheni nacho, hakifai, hata kama nyie mtakuwa mnakipenda, hata kama kinafanywa na watu wengi, lakini kitu ukiambiwa Allah hataki, Mtume kakataza, hicho wacha. Ma nahaitukum anhu, lolote nitakalokukatazeni, Mtume anasema fajtanibuhu, achaneni nalo, hata kama linapendwa na wengi na nyinyi mtalipenda. Mkiambiwa hili baya, litambueni kuwa ni baya na mliwache. Wama amartukum bihi, na lolote nitakalokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni kwa kiasi cha uwezo wenu. Maana yaliyoamrishwa ni mengi na mengine yanakuwa ni magumu kwa baadhi ya watu, yatakuwa ni rahisi au mepesi kwa baadhi nyingine. Kwa hiyo kama kuna amri ya Allah, wewe ndo umeamrishwa, itekeleze kwa kiasi cha uwezo wako. Fa innama, kwa hakika si vinginevyo, ahlaka alladhina min qablikum, yaliyowaangamizisha wenzenu waliopita kabla yenu, kathratu masailihim, ni kule kuhoji kwao sana mambo, wakayadadisi mambo, masala ya maagizo ya dini. Sasa ukiuliza na kuhoji jambo, kichwa chako kitakupa jawabu tofauti. Kwa mfano, tumefaradhishiwa swala, ndani ya kila saa 24 mna swala tano za faradhi. Wewe ukajifanya mtaalamu msomi, ukakaa kufanya utafiti kuhusu hii swala, kwani ina faida gani? Mie niache wakati wangu nende nikasimame, niiname, niinuke.
ndo napata nini? Ukaituma akili yako kuuliza masuala mengi kuhusu swala, akili itakwambia hamna faida yoyote, ni kupoteza wakati tu. Muda huu uliokuja msikitini au ulokaa nyumbani kwako kusali, ungekaa pale dukani kwako ushaingiza 300,000, 400,000. Wateja wengi kule wamekuja wameondoka, hupo umefunga duka au umefunga mradi wako kwa sababu ya kusali. Akili itakwambia swala haina faida. Wewe swali miaka 100 hapo hupati hata shilingi, kwa sababu akili ya mtu manufaa yako kwenye maada, vitu vya dunia. Pesa ndizo zinakufanya uwe na maisha mazuri. Sasa ukiisikiliza akili yako kwamba swala haina maana yoyote, wangapi hawaswali na mambo yao mazuri, na wewe utasema ni kweli nilichoambiwa na akili yangu. Utaipuuza swala. Utaanza kusema kwanza, ngoja wakati wateja wamejaa hapa nihudumie wateja, halafu nitakuja kuswali baadaye. Adhuhuri itapita na laasiri shaitani atakuletea wateja tena, itapita. Kama utakuwa na moyo wa kuswali, utakuja kuswali hiyo tarawehe yako jioni, swali pahala utafute adhuhuri, laasiri, magharibi, uunganishe na isha, wakati sivyo ulivyoambiwa. Kwa hiyo Mtume amesema kilichowaangamizisha wenzenu waliopita kabla yenu, kathratu masailihim, ni kudadisi kwao sana mambo. Mambo walioagizwa ya dini wanayadadisi kwa akili zao, halafu akili zinawaambia hayana maana wala faida yoyote. Wakipata jawabu hayana maana wala faida, wakhtilafuhum ila anbiyaihim, wanatofautiana na walichofundishwa na mitume wao. Mtume kaagiza hivi, watu wanafanya wanavyoona wao sawa, wanaboresha, wanarekebisha, wanaacha wasilolitaka, wanafanya wasiloambiwa, kwa sababu wanazitumia akili zao zaidi na elimu zao za vyuo vikuu kuliko maagizo ya Qur'ani na maagizo ya Mtume. Kwa ndio maana Mtume akasema, maana haitukum anhu, kama waumini chochote mimi nitakachokukatazeni, fajtanibuhu, achaneni nacho. Wama amartukum bihi, na chochote ambacho mimi nitakuamrisheni, hata kama hamtoona faida yake kwa sasa, fa'tu minhu, hicho kitekelezeni, mastata'tum, kwa kiasi cha uwezo wenu. Mkifanya tofauti, yatakufikeni yaliyowafika walioangamizwa kabla yenu. Sababu yake ilikuwa ndo hii, walichoambiwa na mtume chengine wakakidharau na wakaja wakafanya chengine. Kwa hiyo wasifu wa jamii ya watu wema, waumini wa kweli, Allah ametuwekea katika aya nambari 71 ya sura ya 9, walmu'minuna walmu'minatu, na waumini wanaume na waumini wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, baadhi yao ni wapenzi wa wengine, yani wana yale mapenzi ya kiimani yanayoambatana na taa. Kwa hiyo majukumu yote ya kiimani wanayatekeleza kwa umoja wao, wanaume na wanawake. Athari inayoonekana kwenye jamii yenye waumini wengi, waumini wa kweli wenye nguvu, Allah amesema ya'muruna bil ma'rufi, pahala kwenye waumini wa kweli wanaamrishana yale mema anayoyataka Allah na Mtume. Kama ni waumini watasema hili jambo tumeagizwa, hatuwezi kulidharau, lazima litekelezwe, liwepo. Kwa hiyo ya'muruna, wanaamrishana au wanaamirisha bilmarufi, yale mambo mema yanayotakiwa. Kwa hiyo jamii yetu kama waumini ina wasifu wake, tunatakiwa tuishi hivi. Basi ushirikiano wa wanaume na wanawake katika waumini unahakikisha yale yanayotakiwa mema hapa kwetu yawepo. Wale wanafiki wanayapiga vita, wanayadhibiti. Waumini wamepewa jukumu la kuyaimarisha. Sasa kuna makundi mawili, sijui lipi litashinda. Kama la wanafiki lina nguvu, Litashinda kundi la wanafiki kwamba yale maovu ndio yataimarishwa yawe juu. Waumini kila siku watakuwa wanashangaa tu, mambo yanabadilika, yanaenda ndivyo sivyo, kwa sababu upande wa pili wao wana nguvu, yale maovu ndo wanayaamirisha. Waumini wao hawana nguvu kwenye imani yao, hawakuipa umuhimu imani yao. Kwa hiyo yale mema yanavia, wale wanayadhibiti mema wanayaimarisha maovu, wanafiki. Waumini wameambiwa wayaimarishe mema na wayadhibiti maovu. Sasa ndio maana tukapewa wasifu jamii. Ukiona maovu yanakithiri, watu wakawa wanalalamika tu, mmomonyoko wa maadili, hali ngumu ya maisha, kuna tatizo kadhaa kadhaa, lakini ni waumini wananung'unika tu, bimaana hawajafanya jukumu lao la awali, hawajawa serious kwenye kazi walioletewa duniani. Kazi yao, jukumu lao, ya'muruna bil ma'rufi, waumini waimarishe yale mema, waamrishane yawepo. Mmehimizwa swala, basi swala kuanzia kila nyumba ipewe umuhimu. Wazazi wahakikishe wale binadamu wapya waliokuja duniani kwa kupitia migongo yao, yani watoto waliopewa, hawa ni viumbe wa Allah, wameletwa wawe watahiniwa kama nyinyi wazazi mlivyo watahiniwa. Maandalizi ya watoto hawa watakapokuwa watu wazima, wawe watu wema, wamfahamu Mola wao, yanaanzia kwa wazazi. Kwa hiyo mema yaliyohimizwa yanatakiwa yaonekane kuanzia kila nyumba, baada ya mtu binafsi kuyatekeleza, na awe na usimamizi kwenye maeneo yake ambapo ana sauti ya kusema. Na ndio maana Mtume akasema kuwaambia waumini, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, mtu yoyote kati yenu nyinyi Waislamu waumini atakayeona ovu linafanyika alidhibiti kwa nguvu zake. Yadi ni mkono, lakini ni mahala ambapo unao uwezo wa kutumia nguvu yako, mkono wako kuzuia hilo jambo, lizuie hapo hapo, madam ni ovu lisienee. Man raa minkum, yoyote atakayeona kati yenu munkaran, uovu unafanyika, falyughayyiruhu biyadihi, autoeshe auondoshe uovu huo kwa nguvu yake alionayo. Fa in lam yastati, ikiwa uwezo wa kutumia nguvu kwenye uovu huo hana, unafanyika uovu na anajua huu uovu, lakini hapo unapofanyika na wanaofanya, yeye uwezo wa kuwazuia hana. Fabilisanihi, basi angalau aseme kwa ulimi wake. Na ziko njia nyingi za kusema, hasa ulimwengu wetu huu wa sasa. Watu wanaandika clips wakatumiana kwenye mitandao, wanaweza wakauza au wakanunua nafasi kwenye magazeti wakaandika mada ndogo ndogo, au kwenye mahala momote ambamo akiweka ujumbe wake utafika kwa watu wengi na watausoma au wataupata. Uwezo wa kuondosha kwa nguvu huna, tumia ulimi wako useme. Kama utasimama hadharani useme, sema. Kama utaandika, andika. Alimradi kuandika ni kusema kwa maandishi. Sema, watajua watu wengine wengi kwamba kuna uovu mahala fulani unafanyika. Kusema kwako kutasaidia wenye uwezo wa kutumia nguvu watumie, kama wewe nguvu huna. Fa in lam yastati, kama umefanyika uovu mbele ya mu'min na hata uwezo wa kusema pia hana, pengine hana elimu ya kulisemea hilo suala, yeye anajua tu baya, lakini uwezo wa kuliondoa kwa nguvu hana, wala uwezo wa kusema hana. Fabiqalbihi, anatakiwa kama mu'min achukie moyoni mwake, asiupende uovu huo, aonyeshe kuwa yeye hayuko pamoja nao, kauchukia. Wadhalika adhafu liman, na huku kuuchukia uovu moyoni ni imani dhaifu yao, kwa sababu udhaifu wa kuchukia unadhihirika wazi kimazingira. Likifanyika jambo ovu mbele yako, Kwa muda mrefu wewe kwa imani yako unajua hili ni ovu, likifanyika siku ya kwanza utakasirika sana, lakini wenye kufanya maovu wao huwa hawana aibu, kesho watafanya tena. Hasira yako siku ya pili itakuwa imepungua kidogo, haiwi kama ulivyochukia jana. Lile jambo kama linakaririwa kila siku, linarudiwa rudiwa, na wewe unayechukia, mwisho kuchukia kwako kutakwisha. Kukisha kuchukia kwenye moyo wako, pale nafasi ya chuki patakuja kuota kitu kipya, mapenzi. Lile jambo ambalo ushazoea kuliona au kulisikia, mwisho wake ulikuwa mwanzo unalichukia, chuki yako ikisha, sasa utaanza kulikubali na kulipenda. Inategemea kama umri wako mrefu, baadaye na wewe utakuwa ni mdau wa jambo hilo. Ulichukia zamani, halafu utakuja kusema kumbe nilikuwa napoteza wakati wangu, hili jambo kumbe zuri. Maana wanasema watu wa falsafa, ukitaka kupitisha lako kwa watu, wewe likariri mara nyingi tu. Unataka kupitisha lako kwa watu ambalo hawajalizoea, likariri mara nyingi tu. Basi ukilirudia ukilirudia ukilirudia, wale waliokuwa wanalipinga watazoea baadaye, watalipenda, litapita, litaonekana la kawaida. Zamani ilikuwa si kawaida mtu kumuona maungo yake mwanamke, kwa sababu wamefundishwa kuvaa katika Uislamu. Lakini hata Waislamu wenyewe siku hizi wanaona ni jambo la kawaida mwanamke kukaa nywele wazi, matiti hapa yako wazi, kwapa nje, mapaja yanaonekana, hakuna anayekereka. Na si kukereka tu, hata na kule kupenda, maana mtu kila mtu anapenda. Hata na Waislamu nao wenyewe sasa hivi wanafanya hivyo. Wanasema watu wa falsafa, we create a lie, then we repeat it 100 times, then the lie seems to be truth. Tukitaka kupitisha letu tunatengeneza uongo. Siku ya awali watu wote watajua huu uongo, lakini uongo huu huu wewe urudie tu hata mara 100, useme tu useme tu, hatimaye uongo huu huu utaonekana kuwa ni kweli. Jambo linasemwa sana, linafanywa sana, liko hadharani, hatimaye watu watalizoea tu. Kwa hiyo kama wanaoamrisha mema watakuwa hawana nguvu ya kuyasimamia yale mema, nafasi hiyo itachukuliwa na wenye kuamrisha maovu ambao wana nguvu ya kuyasimamia maovu yao yaenee katika jamii. Na kama hawa wanaokataza maovu watakuwa dhaifu, kukataza kwao hakuna athari, wale wanaoyaamrisha maovu wao watazidi nguvu yao, kwa sababu kazi yao ni kubwa. Kwa hiyo lazima tutengeneze tofauti na ionekanwe kwa vitendo kwamba jamii hii hapa ni ya watu waumini. Athari ya imani yao iwe inaonekana kwenye jamii wanayoishi. Lakini jamii ya watu wa eneo fulani wale sio waumini, kwa sababu athari ya kutokuwa na imani kwao itakuwa inaonekana kwenye jamii yao husika. Kwa hiyo Qur'ani inatufundisha walmu'minuna walmu'minatu, waumini wanaume na waumini wanawake, hawa wanashirikiana, ba'duhum awliya'u ba'dhi, wana ushirikiano baadhi yao kwa wengine, ushirikiano unaoambatana na imani, mapenzi ya Mola wao iliyoambatana na utiifu, wanatii maagizo waliopewa. Tunatakiwa tuvae wasifu huo, waumini wanaume na wanawake. Kwanza tumpende muumba wetu, halafu yale maagizo aliyotuletea tuyatie kwenye utendaji. Athari ya pahala walipo waumini, yaamuruna bil ma'rufi, waumini wanaimarisha yale mema, yanasimamiwa haswa, kike kiume wanashirikiana. Sisi ni waumini, Kwa Mola wetu tutarudi, hatuwezi kuruhusu jambo hili ambalo limekatazwa. Linakatazwa kweli. Sisi waumini kwa Mola wetu tutarudi, hili jambo tumeamrishwa, hatuwezi kuzembea likapotea, litendwe. Yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, waumini wanaimarisha mema na wanakataza maovu, wanayadhibiti maovu. Halafu baada ya kuamrisha mema na kukataza maovu, wayuqimuna salata wa yutuna zakata, waumini wanaume na wanawake wanasimamisha sala. Kusimamisha sala ni kuiswali ipasavyo kwa kukamilika taratibu zake, sharti zake, nguzo zake, faradhi zake, ili athari ya sala ilete mabadiliko na muonekano unaohitajika kwenye jamii ya waumini. Maana sala hiya silatun baina al-abdi wa rabbihi. Sala sio kitu tu cha kuja ukainama na kuinuka ukaondoka. Sala ni ibada iliyofanywa kwamba ndiyo nyenzo ya mawasiliano baina ya kiumbe na muumba wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha qama ahadukum ala musallahu fa innama yunaji rabbahu min warai hijabin, mmoja wenu anaposimama juu ya msala wake anasali, anatakiwa awe na umakini, kwa sababu pale kitendo cha kusali mmoja wenu huwa kasimama na anaongea na Mola wake nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia kwa sababu hatumuoni yeye Allah, lakini tunatakiwa akili zetu tunapoingia kwenye sala tuwe tuna uhakika wa 100% au zaidi, niko mbele ya Mola wangu, japo simuoni yeye ananiona. Uwe na adabu yako kamili, uzingatie unachokisema, halafu ahadi unazotoa pale, maombi unayoomba uwe umeyahifadhi moyoni mwako. Nimeongea na Mola wangu, nimemuomba kadha kadha kadha, nimejikinga na kadha kadha kadha, kaniamrisha kadha kadha kadha, kwa sababu Allah anakuamrisha kupitia Qur'ani unayoisoma. Kwenye Qur'ani mna maamrisho, makatazo, visa na mambo mengine mbalimbali, unatakiwa uyazingatie. Kwa hiyo nimesimama kuongea na Mola wangu, kaniambia, kaniamrisha, kanikataza, kanihamasisha, kaniambia hivi, yote yale uondoke nayo pale. Idha qama ahadukum ala musallahu, anaposimama mmoja wenu juu ya mswala wake anasali, fa innama, kwa hakika kitendo hicho si chenginecho, yunaji rabbahu, ananong'ona na Mola wake, min warai hijabin, nyuma ya pazia tu. Na nyuma ya pazia kwa maana wewe humuoni Allah Mola wako, ila yeye anakuona hapo ulipo. Kwa hiyo wanasimamisha sala waumini wanaume na wanawake, na kama sala itasimamishwa katika jamii ya waumini, athari yake inakuwa ni kubwa. Lazima ionekanwe tofauti kwenye jamii ya waumini na wasiokuwa waumini wa kweli, kwenye jamii ya waumini na jamii ya wanafiki au makafiri, lazima iwepo tofauti. Lakini kwa sisi tunavyoishi kwa sasa, Waislamu sie na makafiri hatuna tofauti yoyote. Kafiri anazini na muumini anazini, kafiri anaiba na muumini anaiba, kafiri anasema uongo na muumini anasema uongo. Hakuna tofauti yoyote, kwa sababu hatujavaa ule uhusika tukakaa kwenye majukumu tuliyopewa ya kuamrisha hayo mema yatendwe na kudhibiti au kukataza maovu yatoweke. Yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, waumini wanaamrisha mema na wanakataza maovu. Wayuqimuna salata, na wanasimamisha sala. Wayutuna zakata, na wanasimamia suala la zaka. Zaka ni ibada ya mali. Kila kukicha tupo hamkani, huyu kaenda kazini, huyu ana biashara hii, huyu analima, huyu anafuga, huyu anafanya hivi. Tunatafuta mapato, maslahi ya maisha. Katika kutafuta kwetu tunatofautiana sana. Katika mitihani aliyotupa Allah ni kuna kukupa na kukunyima. Aliyepewa kuna maagizo kapewa, na aliyenyimwa kuna maagizo kapewa pia. Allah amesema kuambia wenye uwezo, kawasifia wenye uwezo wa uchumi, wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Waumini wenye uchumi mzuri, kwenye pato lao mumeingizwa haki maalumu, sio yao, waitoe. Haki hii ni ya masikini wanaoomba na wasioomba.
Wa fi amwalihim haqqun ma'lumun, kwenye pato la waumini wenye uwezo Allah ameiweka haki maalumu lisaili wal mahrum, kwa ajili ya masikini wanaoomba na wasioomba. Maana wako masikini kwa shida zao hawaoni aibu kuomba, lakini wako wengine masikini wanaona kuomba ni kitu cha aibu, wanastahamili dhiki zao hivyo hivyo. Kwa hiyo agizo la jamii pana, lazima pawe na utaratibu wa kuzingatia kwenye mifuko ya watu wenye kipato kikubwa kuna fungu maalumu limeainishwa, lichukuliwe hili, likusanywe, liende kwenye mifuko ya watu wasionacho. Ndo zaka hiyo. Mnanifahamu vizuri? Kwa hiyo kwenye jamii lazima tuwe tuna utaratibu wa kujua kwenye jimbo letu hili, kwenye mji wetu huu, wenye kustahiki kutoa zaka ni wangapi? Bila shaka wanajulikana machumi yao, biashara zao, income zao. Kwa hiyo panakuwa na ukaguzi wa ukusanyaji wa hiyo haki maalumu. Kila ambaye mali yake kwa mujibu wa sheria imepitiwa na mwaka na imefika nisabu, yani kiwango cha kustahiki kutoa zaka, inapigwa thamani, ana mali kiasi gani, mali hii aliyonayo imeshafikia nisabu na imepitiwa na hauli, yani mwaka mzima. Mwisho wa mwaka panapigwa mahesabu, kwa mali ulionayo unastahiki bwana utoe kiasi fulani, au bibi wewe unastahiki utoe kiasi fulani. Na zaka inakuwa ni asilimia 2.5, 2.5%. Yani kwa mfano una shilingi milioni 10 zilizokaa mwaka mzima, yani hizo zimekaa ni faida yako au ndo mali yako ulionayo, huku maisha yako yanaenda kama kawaida, ushatoa za chakula unachokula, nguo unazovaa, sabuni za kuoshea na kila kitu. Hii milioni 10 imekaa mwaka mzima kwa sababu huihitaji sana. Mwisho wa mwaka milioni 10 yako hii uitolee zaka. Sasa zaka ya milioni 10 ni robo ya fungu la 10. Milioni 10 ukigawa kwa 10 unapata milioni 1. Ndio eh? Milioni 1 hii robo yake ndo zaka ya mali yako ya milioni 10. Kwa hiyo robo ya milioni 1, robo ya milioni 1 ni shilingi 25,000, ndio? Au 250,000. Robo ya milioni 1 ni 250,000. 250,000 ndo zaka ya milioni 10 iliyokaa kwenye amana au umiliki wa mtu mwaka mzima. Si pesa nyingi. Hii inakuwa si haki yako. Sasa wenye uwezo wa kutoa hii zaka kwenye jamii wanakuwa ni wengi, wana viwango tofauti vya mali. Wengine wana mamilioni mengi, wengine watakuwa wana kiasi kidogo, lakini kishastahiki kutolewa zaka. Hichi cha zaka kikusanywe, kiende kikanufaishe kwa wale ambao ndio walioamrishwa wapewe. Huyu kapewa kingi, akapewa mtihani wa kuambiwa katika nilichokupa kuna fungu si lako litoe. Na huyu kanyimwa, maisha yake magumu, kaambiwa kuwa na subira, usiibe wala usidhulumu, lakini haki yako iko kwa wengine, utaletewa. Subiri, haki yako ipo. Kwa hiyo jamii lazima hili iwe na mkakati ya kulifanyia kazi. Watu wenye maisha magumu lazima tuwafikirie tutatatuaje ugumu wa maisha yao. Inawezekana kwa sababu zaka ziko za aina nyingi. Kuna zaka ya mifugo, zaka ya biashara, mali ya biashara, kuna zaka ya mazao ya kilimo, kuna zaka ya madini, kuna zaka za aina tofauti tofauti. Wanaostahiki kutoa na wao wako tofauti tofauti, lakini kinachukuliwa kile ambacho wanapaswa watoe, na wanaostahiki kupewa nao wako hivyo hivyo tofauti tofauti. Inawezekana kuna mtu mnyonge anaishi vijijini huko, anao uwezo wa kufuga, lakini hata kumiliki mbuzi mmoja kununua yeye hawezi. Sasa kama kuna mtu ana mbuzi 800, 1000, ana mbuzi 60, 120, katika mbuzi wake wakifikia mwaka hawa Na yeye anatakiwa atoe zaka. Wanachukuliwa mbuzi kwa mwenye mbuzi wengi, anakuja kupewa huyu anayeweza kufuga lakini hamiliki kununua mbuzi. Yuko kijijini, eneo la malisho analo, tunampa mbuzi, anafuga, na yeye watazaliana wale, atafikia siku na yeye atatoa zaka. Na kwa kupitia mbuzi wale maisha yake yatakuwa tumemrahisishia. Anaweza akauza maziwa, baada ya muda akapata na yeye mwenyewe kuuza, akatatua matatizo yake mengine, maisha yake yakaenda vizuri. Hilo ndo lengo la zaka. Kwa hiyo sisi tukaa tunacheka tu shida na umaskini na unyonge wa watu wengine, na sio wenye kingi tukawa mabakhili, hatutoi tulicho nacho. Allah amesema katika jukumu kubwa la waumini, baada ya kuamrisha mema na kukataza maovu, kusimamisha swala na kutoa zaka, kusimamia zoezi la zaka. Zaka inatatua matatizo ya kijamii, ya kiuchumi. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Waumini wanaume na wanawake wameshikana na wao kitu kimoja kwa sababu ya mapenzi na taa kwa Mola wao. Wanaimarisha mema na wanakataza maovu, wanasimamisha swala na wanatoa zaka. Na la tano linalotengeneza wasifu wa jamii ya waumini, wayutiuna Allah wa rasulahu. Kama kuna pahala kuna waumini wanakuwa ni watiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume wake. Kwa hiyo kama waumini lazima tuitengeneze jamii yetu iwe na wasifu huu. Hivi ndo wanavyokuwa waumini mahala walipo. Hayo mambo lazima yawe yanapamba muonekano wao kwenye eneo wanaloishi. Yaamuruna bil ma'rufi, wanaamrisha mema, wayanhauna anil munkari, na wanakataza na kuyadhibiti maovu, wayuqimuna salata, na wanasimamisha sala, wayutuna zakata, na wanatoa zaka, yani bimaana linasimamiwa lile zoezi la zaka. Na mwisho waumini kama waumini, wayutiuna Allah wa rasulahu, wanakuwa ni watiifu kwa Allah na mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullah, hawa waumini watakaotekeleza maisha ya kiimani kama hivi, ni hawa ndio ambao Allah atawarehemu. Ulaika, hawa wenye sifa hizi, sayarhamuhumullahu, hawa ndio ambao Allah atawarehemu. Allahumma ja'alna minhum. Inna Allaha azizun hakim. Aya imemaliziwa kwa maneno makali kidogo, akasema inna Allaha azizun hakimun, Allah ana nguvu ya kufanya lake bila ya kuzuiliwa na yoyote. Ana nguvu na hakuna anayeweza kumkwaza, lakini hatumii nguvu zake ovyo ovyo. Hakimun, anatumia nguvu zake kwa hikma kubwa. Kwa hiyo kaamrisha na kapendekeza waumini wawe hivi, lakini anajua kwamba inawezekana ikashindikana, wakakataa waumini kufanya hivi. Watakapokataa kutekeleza mpango wake Mola wao muumba, hawamdhuru yeye chochote. Ndio maana akasema ana nguvu. Sio kwamba kwa katuagiza hivi lakini si hatufanyi ili tumkwaze, tumbloki kwenye mipango yake. Hamwezi kumdhuru Allah chochote. Madhara ya mtakachoamua kufanya yatakuja kwenu wenyewe tu. Ila pamoja na kwamba ana nguvu, hamtoona kwa sababu mmekataa, hasira zake akashusha adhabu haraka. Yeye hufanya mambo yake kwa hikma. Alichotaka mufanye ni hicho, mkikikataa yeye hamtomdhuru chochote, na mpango wake utakwenda kama kawaida. Anafanya mambo yake kwa hikma. Ndugu zangu katika imani, katika mambo yanayoonekana yanaipamba jamii ni tabia njema, kama Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyosema, bu'ithtu liutammima makarimal akhlaqi, mimi nimetumwa nije kwa watu duniani kuwasimamia, kuwaonyesha tabia njema, nitimize tabia njema kwenye jamii ya watu.
Kwa hiyo Mtume ndo alokuja kutufundisha tabia njema. Lakini tabia tunafahamu katika Kiswahili tabia, kusema tabia. Tabia inavurugwa kwa kupitia aya hizi mbili, 67 na 71. Tuangalie jamii zinavyokuwa zina tabia mbaya ambazo zinaendekeza unafiki, au jamii zenye tabia nzuri ambazo zimepambika kwa hiyo makarimul akhlaq. Kuna sura ya 24 inaitwa Suratu Nur, wengine wanaita Suratul Akhlaq, sura ya tabia njema. Ile sura Mtume alihimiza wasome sana wanawake, wanawake waisome sana, waifahamu Suratu Nur, ikiwezekana ihifadhini kabisa moyoni. Ina mafunzo mengi ya tabia, tabia nzuri. Katika miongoni mwa aya zake Allah amesema, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli mri'in minhum maktasaba minal ithmi walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun alim. Tafsiri yake ni kwamba innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Aya hii inatupa historia ya ile hadithul ifki, hadithi ya uzushi iliyotengenezwa na wanafiki wa Madina, ambayo hadithi hii ilidhuru mpaka maisha ya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, ilitikisa kwenye nyumba yake. Kwa ufupi tu, kwa kunusuru muda, kuna tukio lilitokea Madina kwenye moja katika safari za kivita za kijeshi. Mtume alitoka na familia yake, alikuwa na mkewe kaambatana naye Mama Aisha. Wakenda wakafanya waliloendea. Wakati wa kurudi pakapita mtihani kidogo. Mama Aisha alikuwa na ngamia wake aliyetengenezewa, huyu atapandia mke wa Mtume. Na ngamia hujengewa kama kibanda fulani, kama kaingia mwanamke anakuwa kastirika, yumo ndani, haonekani na watu. Kwa hiyo njiani Mama Aisha akaomba ruhusa, nataka kidogo nikajisaidie. Kaomba ruhusa kwa mumewe, katoka akaenda kujisaidia. Kamaliza haja karudi, kaonekana kesharudi. Lakini aliporudi kuingia mle kwenye kile kijumba chake cha mnyama, akajikagua akaona akapoteza chaini yake. Akarudi sasa, hii mara ya pili hakuomba ruhusa, kenda kutafuta wapi imedondoka. Zoezi hili linafanyika la kwenda kutafuta chaini yake, huku ule msafara ukaamrishwa uondoke. Na mnyama ndo mnyama, hawezi kusema kwamba mimi mtu wangu hajaja na msubiri. Kwa hiyo mnyama kainuliwa, kaondoka. Watu wanaelekea Madina. Mama Aisha kuja sasa, baada ya kwenda kutafuta kitu chake, msafara ushaondoka, kabaki peke yake, hana mnyama wa kupandia, masafa marefu mpaka Madina. Afanyeje sasa? Lakini kwa utaratibu wa kijeshi, ikifanyika kitu kama hichi, lazima anakuweko mtu nyuma maalum, mtu wa ukaguzi. Yeye mwisho ndo anaondoka kupita, kumeachwa chochote, kuna athari yoyote, yeye asawazishe. Alipokuja huyu kamkuta mke wa Mtume yuko kasimama peke yake, msafara umeshaondoka. Sema sasa huu mtihani, huyu mke wa Mtume hana usafiri, msafara ushaondoka, lakini ilikuwaje hichi kitu? Alichofanya huyu bwana, akampandisha mke wa Mtume kwenye mnyama wake, yeye akawa anatembea kwa mguu. Mke wa Mtume kapanda kwenye mnyama wake, yeye akawa anatembea kwa mguu ili wauwahi msafara, kwa sababu safari ikiwa ndefu ya wanyama, wanakwenda watu alafu wanafika pahala wanashuka, wanapumzika.
Kama wanapata chochote kile cha kutia tumboni wanatia. Wasema tutawakuta njiani. Kwenye msafara huu walikuwemo wale wanafiki, wanaongozwa na kiongozi wao anaitwa Rasul Munafiqin Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, na siku zote huwa anatafuta fursa za kumchafua mtume au kuichafua jamii ya Waislamu. Siku hiyo akaona akapata fursa. Alipoona jambo hili limetokea, Abdullah ibn Ubay ibn Saluli akazalisha huo uzushi, akasema yule mtu wake zamani wamepanga wale, na ushahidi wa kimazingira unaonekana hivyo. Unaona ujanja alofanya, hata anaambiwa mke wa mtume, mke wa mtume, anachukuliwa na jamaa yule zamani. Hili suala likaenezwa Madina, likaenea kwamba Aisha, kwa lugha yenu ya sasa anasema anachepuka na jamaa wa nje, kama hatosheki na mumewe. Basi hili likavuma mpaka likawafikia wazazi wa Aisha. Aisha mwenyewe hajui kinachoendelea, mpaka likamfikia mtume mwenyewe. Na huyu bwana alivyofundi, alivyotengeneza ushahidi wa kimazingira, wewe utakubali tu kweli. Itakuwaje akimbiwe na mnyama wake na yuko na mumewe safari hii? Hili jambo bila shaka kapanga. Kwa hiyo ukaenea uzushi huo. Watu wachuuzi wa uzushi mjini wanaitwa ruma mongers. Watu wanachuuza samaki, wengine wanachuuza uzushi. Akishapata mtu jambo anakwenda kwa mwenzake, bibi wewe umekalia nini? Unajua yaliyopo? Kuna jambo kadha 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 kadha. Likasambaa lile jambo kama moto wa mbugani au moto wa porini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikonda, akamwambia mkewe, kwanza ondoka, nenda kakae kwa wazazi wako. Hakumwambia kilichopo. Na Aisha hakujua sababu, kwa sababu yeye binafsi hajaambiwa kilichopo, lakini wazazi wake huko washajua. Mtume akamwambia nenda kwa wazazi wako. Anasubiri kutakuja aya gani kutoka kwa Allah imfafanulie tukio lilivyo. Na Allah kwa muda mrefu akaliacha hili suala masiku mengi tu, hajaleta chochote. Akaliacha lile suala likatibua jamii, likatibua jamii, likatibua jamii. Wanafiki wanalichochea na watu katika waumini na wao wanalichukua kama wanavyosimuliwa, wanalisambaza tu. Ikawa aibu Madina, mke wa Mtume anafanya mambo kadhaa kadhaa yasiyokuwa sahihi, mke wa Mtume anatoka na jamaa kimapenzi, mke wa Mtume. Likaenea likaenea mpaka kuna siku wazazi wake Aisha wakamweka kitako. Mtume anapeleka huduma tu, yeye mwenyewe hataki hata muone mkewe. Roho imetibuka, unajua hilo jambo sio jepesi. Wazazi wake Aisha wakamwambia kilichopo, hebu mwanetu tuambie hili jambo umefanya kweli? Na yeye akapasukwa na moyo, kashtuka, asema mimi hicho kitu sijafanya katika maisha yangu. Basi kuna hii habari ishaenea umma jina, mkubwa kwa mdogo, mume kwa mke, wanajua hili ndo linalozungumzwa, na ndio sababu ukaambiwa uje kwenu. Kwa hiyo tuambie tu ukweli, usifiche, maana kama utaficha, huyu ni mtume wa Mungu, Mola wake ataleta wahi. Mama Aisha akasema mimi nasubiri huo wahi wa Allah uje uelezee kilichopo, lakini sina la kukwambieni, maana inaelekea hata na nyinyi wazazi wangu mshayaamini yanayozungumzwa huko nje. Kwa hiyo mimi sisemi chochote, nasubiri huo wahi wa Allah. Kwa hiyo baada ya muda Allah alipotaka kuja kuweka hali sawa, ndio ikashuka hiyo aya, innal ladhina ja'u bil ifki, ikaitwa hivyo hivyo ifkun. Ifkun huwa ni uzushi, habari sio ya kweli. Kwa hiyo ikaleta faraja kwenye moyo wa Mtume, moyo wa mkewe, moyo wa wakweze na waumini wengine wenye kupenda kheri. Ndio nasema tujifunze jamii pana inavyoweza kuathiriwa kwa jambo dogo tu. Maneno tu yanayotoka mdomoni yanasababisha magomvi mpaka watu wakaingia vitani. Na ndio maana tukakatazwa katika dini, Mtume akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, mtu yoyote anayemwamini Allah au anayeamini kuwa kuna siku ya Kiyama achunge mdomo wake, akisema aseme maneno ya kheri. Kama hanayo ya kheri, bora anyamaze kimya. Mdomo una matatizo sana, ulimi unaponza sana watu. Ulimi unaweza ukakoroga amani, ukaleta vita. Kwa hiyo Allah alipotaka sasa kutuliza hali akaleta hiyo aya, innal ladhina ja'u bil ifki, hakika ya wale walioleta uzushi huu hapa mjini, usbatun minkum, ni watu miongoni mwenu, wanaonekana Waislamu wenzenu kwenye jamii yenu, ndo watu wamepika chungu hiki wakawalisha waliotaka kula. Lakini Allah akasema la tahsabuhu sharran lakum, uzushi huu msiudhanie kuwa ni shari kwenu, bal huwa khairun lakum, lakini uzushi huu ni kheri kwenu. Sasa uzushi umeleta balaa kama hilo, unakuwaje kheri? Ndo pale tunapoambiwa maneno ya Allah kwanza tuyapokee positively kama yalivyo. Allah kasema hii ni kheri, sio shari. Imekuwa kheri kwa vipi? Kwa sababu tumepata somo, taaluma kwamba uzushi ni jambo baya, linaweza likavuruga jamii ya watu, likaleta shari wakati wowote. Kama hamkusomeshwa kwa vitendo, mambo mengine hamfahamu nyie. Siku zote tunakatazwa uongo mbaya, kusengenya kubaya, fitna mbaya, tunakatazwa. Lakini huwezi kujua madhara ya hivi vitu mpaka yatakapokufika weye. Sasa Allah aliliacha lile lifike, jamii nzima ienee, wajue ubaya wake. Baada ya kushuka aya, yakaeleweka yale maelezo ya wahusika. Yule bwana jenerali wa jeshi aliyopita mwisho kukagua, katoa taarifa yake, kilichojiri, mimi nimemkuta huyu mama na sikuwa na cha kufanya, kipando changu kimoja tu, ikabidi nimpandishe yeye, na madam yeye anaenda kwa mguu lazima atachelewa, hafanani mwendo wake na mwendo wa waliopanda wanyama. Akaelezea kilichojiri na aya zikaja zikatakasa hali ya hewa nzima, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akaridhika na akarudiana na mkewe kama kawaida. Wakajulishwa waumini, mnaona palipokorogeka hapa, sasa ndo msome kwa vitendo. Maneno mengine mkiambiwa kwa maneno tu hamfahamu haraka, lakini mkifundishwa kwa vitendo ndo mnakuwa mnafahamu. Kwa hiyo uzushi huu ni uzushi wamepika watu, ni miongoni mwenu wanaonekana Waislamu, lakini ndo wale wanafiki kina Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, sema tumepata fursa ya kumchafua mtume hapa, na kweli walifanikiwa, walimnyima raha, alikonda, kula hawezi, kufikiria mkewe. Lakini Allah akasema la tahsabuhu sharran lakum, uzushi huu msiudhanie kuwa ni shari kwenu, uchukueni kama ni kheri, bal huwa khairul lakum, huu ni kheri yenu, maana ndo mmesomeshwa kwa vitendo, mujue ubaya wa uzushi na ubaya wa watu wasiokuwa wa kheri wanakuwemo kwenye jamii, mujue vya kukaa nao. Likulli mri'in minhum, Allah akatoa maamuzi yake, kila mtu katika watu wa jamii yenu hii ya Madina, maktasaba minal ithmi, atakuwa ana sehemu yake ya dhambi aliyochuma. Wale wachuuzi aliosikia na yeye akamsogezea mwingine na mule akamsogezea mwingine, kama mnavyoforwardiana message kwenye mitandao. Sio kila kitu usogeze tu, sio kila kitu usogeze tu. Umepata kitu cha uongo, wewe huna uhakika nacho, halafu unazidi kuchafua kwa kukisogeza mbele. Kwa hiyo Allah akasema waliohusika wote, hata kule kupashana taarifa ya kashfa ya nyumba tukufu ya Mtume, likulli mri'in minhum, kila mtu katika watu wa Madina, maktasaba minal ithmi, amechuma sehemu yake ya dhambi. Kwa hiyo mzushi wa jambo ana fungu lake kubwa, na wale wachuuzi wadogo wadogo waliosogeza, kila mmoja ana kiasi chake cha dhambi. Kwa nini upeleke taarifa ambayo huna uhakika nayo? Na Allah amesema injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu na taarifa ngeni mpya, kwanza msiifanyie kazi mpaka muithibitishe.
Antusibu qauman bijahalatin, musije mkaleta madhara kwa watu wengi kwa sababu ya maamuzi ya kutokujua. Fa asbahtum bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mtakuja kujuta baadaye kwa yale mliyoyafanya. Jiridhisheni kwanza, fanyeni upelelezi, mupate uhakika. Kwa hiyo mseme kitu chenye uhakika kwa lengo la kutengeneza, sio lengo la kuharibu. Kwa hiyo walioleta uzushi ni jamaa zenu, ni miongoni mwenu, lakini uzushi huu msiuhesabu kuwa ni shari, bali ni kheri kwenu. Watu wote walioshiriki kuusambaza, kila mtu ana sehemu yake ya dhambi. Walladhi tawalla kibrahu minhum, na yule ambaye kibri chake kimekuwa ni cha juu katika waliopika jambo hili, huyo muasisi wa uzushi, lahu adhabun alim, huyo atapata adhabu kali mbele ya Allah. Kwa hiyo huyu mwenye jambo lake atakuwa na kiwango kikubwa cha dhambi. Hawa walioshiriki kusambaza habari kama hii ya kashfa ambayo sio ya kweli, na wao watakuwa na sehemu zao za dhambi walizopata. Kwa hiyo tukirudi kwenye zile aya zetu, tunaona wasifu wa jamii. Sio kila jambo linakuwa linafanyiwa kazi kiholela holela. Tumepewa ustaarabu wa kuchunguza mambo, kujiridhisha, kuthibitisha. Halafu tunatakiwa tutengeneze kiwango cha juu cha ustaarabu kwenye jamii ya waumini, ambacho kwa watu wengine wasiokuwa na waumini ustaarabu huo hakuna. Sio sisi waumini tuwaige hawa waliokuwa sio wastaarabu wajinga, wao ndo waige kwetu ule ustaarabu. Kwa hiyo tulichopewa tukitunze na tuishi nacho kwa kukifanyia kazi. Tulichokatazwa tunatakiwa tukidhibiti kisiwepo kabisa kwenye jamii yetu. Watu wengine wataona hawa ni Waislamu kweli, wanaishi vizuri. Wakati Uislamu ulipostawi, watu wengine makafiri kwenye miji ya kikafiri walikuwa wanasilimu kwa kuona tabia nzuri tu za Waislamu, wanasema hii kweli ndo dini kuliko dini yetu. Lakini sisi tulivyopoteza kila kitu, makafiri hawana cha kuiga kwetu, maana sisi wenyewe sote tunawaiga wao. Kwa hiyo hilo tunatakiwa tuwe makini nalo na tuishi kwa kulifanyia kazi, hasa tukizingatia sasa hivi tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi mtukufu wa Ramadhani lengo lake ni kutufunza sisi ucha Mungu. Tukiwa tumefunga, hatutakiwi kufunga kwa kujizuia kula na kunywa tu. Tujizuie na mambo yote ambayo sharia haiyataki. Tujizuie ndimi zetu kusema yasiyofaa, tuzuie masikio yetu kusikiliza visivyofaa, tuzuie miguu yetu kutembea kwa kwenda kusikofaa, na tuzuie na kila kitu ambacho sharia ilikuwa imetukataza kufanya. Na upande mwingine tuongeze bidii katika kufanya yale ya kheri ambayo dini au sheria imetuhimiza sana. Tukijipa zoezi hilo kwa muda wa mwezi mzima, basi tutakuwa tumepata huo ucha Mungu, maana tushajizoesha kuishi maisha ya kheri. Kwa kumalizia maneno yangu, kwa kupitia zile zile aya zetu mbili ya 67 na 71 sura ya 9, kwamba jamii hujengwa, jamii ya watu hujengwa kama tunavyojenga miji, tunavyojenga majumba, tunatengeneza kiwanja, tunamkabidhi mtu wa mchoraji anatuchorea mchoro, nyumba inayokaa hapa itakuwa design hii. Halafu tunawaita mafundi wa kuja kuufanyia kazi ule mchoro, waweke ile nyumba ambayo imependekezwa hapo pahala husika. Na jamii nayo hutengenezwa na watu. Kwa hiyo ikiwa jamii yetu ni ya waumini kama ilivyo katika aya 71, au ikiwa jamii yetu ni ya wanafiki kama ilivyo kwenye aya 67, hawa wana namna yao ya ujenzi, wanajenga jamii yao, na hawa wana namna yao ya ujenzi kuijenga jamii yao. Sisi tukijinasibisha na imani, tunatakiwa tuwe na plani nzuri ya kuijenga jamii yetu ya kiimani. Tusipofanya kazi ya kutosha kujenga jamii yetu kiimani, tunawapa nguvu wanafiki ambao ndo wamo ndani ya Uislamu. Ndo kama hiyo aya tuliyosoma, usbatu minkum, hawa walioharibu ni watu miongoni mwenu.
Kwa hiyo watu miongoni mwetu wa shari wana uwezo mkubwa wa kukuza na kuzilinda shari zao, lakini watu miongoni mwetu wa kheri hawana uwezo wa kukuza na kutunza kheri zao. Hii ni hasara. Kwa hiyo sisi kama waumini, na tunapaswa tuwe waumini, kwa sababu tukipoteza imani tunakokwenda kunakuwa sio kuzuri. Tunapaswa kuwa na mashauri, tukae pamoja, tukiambizana, tusikilizane katika yale malengo ya kuamrisha mema, kukataza maovu, kusimamisha swala, kusimamia zoezi la zaka na kuwa na tabia ya utiifu kwa Allah na mtume wake. Ukiishi kwenye jamii kama hii, unaishi hapa duniani kama ushaingia peponi, huko kwenye ridhaa ya Allah. Lakini ukisema siyapendi mambo ya kiimani, utakwenda kukaa kwenye jamii ya kinafiki ambayo matokeo yao yanakuwa sio mazuri. Wameshaahidiwa adhabu kali baada ya kuondoka kwenye maisha haya. Kwa hiyo tuna mambo yetu kama waumini, tunatakiwa tushikamane pamoja kuyafanyia kazi ili jamii yetu hapa duniani iwe na muonekano mzuri, na tutakapoondoka duniani, kwa sababu tulishiriki kujenga jamii nzuri, ujira wetu tunaukuta kwa Allah tunakokwenda. Tuko tayari kufanya hivyo? Tuko tayari kuishi maisha ya kiimani inshallah? Haya basi, jambo la kwanza alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotoka Maka kwao kwa watu wake alikozaliwa, wakamfukuza, alihamia Madina, na watu wa Madina walishakubaliana naye kumpokea na kumlinda. Alipofika Mtume Madina, jambo la kwanza alilolifanya kabla ya yote, alinunua kiwanja akajenga msikiti huko, mpaka leo unaitwa Masjidun Nabawi. Msikiti sio jengo tu kwamba watu watakuja kuingia kuswali kisha watoke. Msikiti inakuwa ni kituo kinachofanya kazi zote hizi za usimamizi wa jamii, hiyo kuamrisha mema, kukataza maovu, kusimamisha swala, kutoa zaka na kuufanya ya kumtii Allah na mtume wake msikitini. Msikiti aliyojenga Mtume ilikuwa ndo kama ikulu. Shughuli zote za kiuongozi zinapangwa pale msikitini. Msikiti ilikuwa ndo kama wizara ya fedha. Masala yote ya fedha na uchumi, ustawi wa jamii yanafanywa pale msikitini. Msikiti ilikuwa ndo kama kambi ya jeshi. Mambo yote ya kiulinzi yalikuwa yanapangwa mle msikitini. Kwa hiyo msikiti ni kituo muhimu sana, kinaongoza idara nyingi sana. Ili jamii yetu iwe jamii bora, lazima tuiactivate misikiti. Misikiti iwe inafanya kazi zake, kusimamia jamii ziwe na maadili mazuri. Sasa msikiti wetu huu mmeuona hali yake ulivyo. Miji inakuwa, mji wetu mkubwa, msikiti huu mdogo. Msikiti huu mdogo kuujenga sisi wenyewe hatuwezi, kuvunja huu tukajenga mwingine, tutahitaji tupate nguvu ya ziada. Lakini tumehangaika tukapata ahadi za wafadhili, wamekuja kukagua hapa msikitini. Msikiti huu unatuhudumia sisi wakazi wa hapa. Msikiti huu na majukumu hayo ambayo aya zinatuelekeza yafanyiwe kazi, na msikitini ndo mahala pake. Sasa mfadhili aliokuja akasema hili eneo litakuwa halitoshi, fanyeni maarifa muongeze eneo. Viongozi wa msikiti Allah kawawezesha kuzungumza na baadhi ya wenye hizi nyumba jirani, wako tayari kuuza nyumba zao ili ziwe katika eneo la msikiti. Tunahitaji nguvu kama wakaazi wa eneo hili, waumini wanaume na wanawake, tuweke hakiba zetu za kesho kwa Allah kwa kutoa sadaka, tuchangie ununuzi wa hizi nyumba. Mmenifahamu nilichosema? Tunahitaji nguvu kazi ya waumini wanaume na wanawake ili kuimarisha huu msikiti wetu uwe mzuri, mkubwa, wenye eneo, lakini pia uwe ni mzuri kwa kutoa watu bora wa kusimamia jamii ya watu hapa. Tunahitaji michango yenu ya hali na mali.
Waumini wanaume na wanawake. Kwa hiyo akina mama, mna sauti nzuri kubwa kwa waume zenu nyumbani. Nyinyi mshirikiane nao katika kuleta fikra ya kusaidia kwa aina moja au nyingine kupata mapato yatakayowezesha kununua hizi nyumba za jirani, ili tuongeze, tuujenge tena msikiti wetu uwe bora zaidi. Msikiti utatulea sisi wenyewe, utalea vizazi vyetu, utatufanya tuishi katika ridhaa ya Allah, na kila mmoja siku zake zikisha akiondoka hapa aondoke na mwisho mwema inshallah. Kwa hiyo mwisho nimemalizia kwamba tunaombwa sadaka zetu tuchangie, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, na sio leo tu peke yake, na si lazima mtu atoe yeye. Kama anaye mtu anamjua fulani, mtu wa kheri, Allah akampa uwezo kidogo, basi aende azungumze naye huyu na huyu na huyu, tupate kitu cha kununulia hizi nyumba. Mfadhili yeye atajenga, lakini anataka tuongeze eneo, na waongezaji wa eneo ni sisi wakaazi wa hili eneo. Nadhani mmenifahamu vizuri. Kwa hiyo kuna fikra hiyo, shime waumini, kile alichoturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala tukiwekeze kwa ajili ya maslahi ya kesho biidhnillahi ta'ala. Wa ala hadha alqadri yakifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.